Namna baada ya mrengo huu wa Azimio la Umoja kutoa masharti mapya kwa serikali iliyoko mamlakani kabla ya kufanyika kwa mazungumzo na kusema kuwa wataendeleza maandamano yao sambamba na mazungumzo hayo, wakazi mjini Nyahururu, kaunti ya Nyandarua, wametoa hisia mseto kuhusu jambo hili, huku baadhi yao wakiunga mkono kurejelewa kwa maandamano haya, wengine wakipuuzilia mbali kurejelewa kwa maandamano haya. Mwandishi wetu wa habari kutoka kaunti hiyo, Laban Muhinda, na mengi zaidi.
Tunangoja Ramadhani ishe. Ramadhani kiisha namna hii tutatangaza.
Kufuatia masharti mapya ya mrengo wa Azimio kwa serikali kuhusu kufanyika kwa mazungumzo, hisia mseto zimetolewa na viongozi pamoja na wananchi, huku baadhi yao wakiunga mkono kurejeshwa kwa maandamano na wengine wakipuuzilia mbali wito huo.
Maandamano tuache, waketi chini waongee mahali sisi hatuko. Maanake hawa watu tunajua ya kwamba huko wanapendana, wanakutana huko wanaongea.
Aendelee kuandamana kabisa mpaka walete mambo laini.
Baadhi ya wakazi kutoka mjini Nyahururu wamemsuta kiongozi wa upinzani Raila Odinga pamoja na mrengo mzima wa Azimio kwa kusema kuwa wataweza kuwaongoza wafuasi wao katika maandamano licha ya kuwepo kwa mazungumzo, huku wakazi hao wakisema kuwa jambo hilo huenda likaathiri uchumi wa nchi.
Hatuna wakati wa kuandamana. Sisi haja yetu ni kufanya kazi. Haja yetu sio maandamano. Maanake maandamano haitafanya unga iteremke bei. Hakuna sababu, hata kwa sababu mboga iteremka bei, sio maandamano ilifanya mboga iteremke bei, ni Mungu. Kwa hivyo Kenya, Mungu ndio atatengeneza uchumi. Mvua ikinyesha na wakulima wakubali kulima, fertilizer ambayo serikali iteremsha bei, watu wakubali kununua, walime, wafanye bidii, Kenya yetu tutakuwa na pesa.
Hakuna haja handshake. Mtu akishindwa aende nyumbani, angoja kama anataka kusimama asimame.
Kwa upande wao wanaounga mkono mrengo wa Azimio wametoa rai kwa uongozi wa upinzani kuendeleza maandamano hadi wakati ambapo serikali itaweza kutekeleza mahitaji yote yaliyowasilishwa na upinzani, vilevile kupunguza bei ya bidhaa muhimu na kuboresha sekta ya uchumi.
Kwa hivyo hatuwezi kusema ati maandamano ni mbaya. Kama ni mbaya, mbona walikubali kuongea na yeye? Walikuwa wamesema hawataongea na yeye, na venye anataka ndio kutaendelea.
Na Raila asikubali kumezwa na UDA juu akimezwa sisi raia wa hapa chini tutaumia sana. Kwa hivyo tunataka Raila akae upinzani na apewe heshima zake kama mpinzani.
Swali ambalo Wakenya wengi wanazidi kujiuliza ni kuwa ni hadi lini viongozi hawa watazidi kujipiga kifua ilhali mwananchi wa kawaida anapitia hali ngumu ya maisha. Nikiripotia runinga Mzalendo kutoka mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, mimi ni Laban Muhinda.